Niko na jambo. Niliomba jameni. Mimi sasa nataka kuwaomba Wakenya wenzangu, mnisaidie fare ya kwenda Bondo. Mnisaidie fare Wakenya wenzangu ya kwenda Bondo, naenda kumuona Winnie. Niliwaomba mnisaidie nipate Winnie, amnisaidii. Naomba Wakenya wenzangu mnisaidie fare, naenda Bondo kumuona Winnie Odinga, my lovely baby. Ama Winnie nitumie fare. Wewe ni waziri huko nini? Honorable. Kule Yala. Na kijana mwepesi kama mimi, ona vile niko handsome Winnie Odinga jameni. Nikisema I love you, I mean it. Winnie Odinga. Naomba serikali na wananchi wote wanichangie fare ya kwenda Bondo kumuona Winnie Odinga.
Atume till.
Till now.
Tengeneza paybill baba.
Tengeneza paybill.
Pay bill. Okay. Bwana Boleo mjeni yafunga.
Dakembole. Bwana Spika, watu wa Fardosa Barasa mwache kudanganya Barasa. Tunajua Barasa ni mchapa wa kazi wa Kakamega. Hiyo hatuwezi pinga.
Anachapa wa kazi.
Kazi yake ni kuchapa wakazi wa Kakamega.
Sio mchapa kazi.
Hiyo ni kazi ambayo ameifanya na tunampea tik.
Umechapwa.
Watu wetu wamechapwa.
Tutachapwa.
Sisi hawezi tufikia.
Emba ni mlume za.
Bwana Spika,
Uongee na evidence.
Ndio kumuluma.
Bwana Spika, unajua watu wanasifia Fardosa Barasa ati kuna level 4 hospital amejenga Butere, ati sasa amelaunch.
Level 6.
Wacha niwaambie kuwa kuna mtu anaitwa Kimani Wamatangi ama sijui wa nani huko Kiambu, amejenga hizo hospitali 6 na amejenga hospitali zingine 26 za level 3 kule Kiambu. Kwani Wamatangi anatoa pesa wapi? Na Fardosa naye pesa zake zinaenda wapi?
Sinaenda kwa level 6 na buhu.
Na uko na mwanamke mmoja.
Level 6 yenyewe ndio imemshinda. Ruto ameleta pesa ili ijengwe, amejaza malori kule.
Una nguvu ya kuoa hata wanawake wawili.
Kwani wewe ukijenga nyumba ni barabara wanajenga? Malori hizo matipa ni za kufanya kazi gani huko kwa nini bwana Spika?
Level 6.
Yaani wewe unajua watu.
Huko level 6. Sisi tunataka tuone msimiti zikiwa pale wakijenga wakifanya nini?
Matope. Tuambie nini?
Alafu bwana Spika, kabla nimalizie, I want to give candid advice to Mzee Yoweri Kaguta Museveni.
Barasa should go home. Tuambie nini?
We Kenyans are very peaceful people, but we are very rough. And President Yoweri Kaguta Museveni have been sent by the Kenyan people as the people's president, the only surviving people's president. We had one called Raila Amolo Odinga, but we lost him. So I'm the only surviving. And I've been sent here to come and tell you that we Kenyans, we don't want to kill your people. We don't want to go to war with your people. Because Ugandans are very hardworking people. You do farming, all the farm produce we get from Uganda. We get watermelons, you give us cereals, you give us everything. Now, since we don't want to go to war and kill your people, we may starve. Now, we have decided that yes, the waters of the Indian Ocean belongs to Uganda. Now, Mr. President, I want you to organize for the water tankers from Uganda. You go all the way to Mombasa. You can fetch as much water as you want in those water tankers and then take it to Uganda.
Kwa bahari.
If you want to add it to the Indian Ocean, to the Lake Victoria, but then we gave you a little section of the Lake Victoria. You can add that water to Lake Victoria. If you want to dig up a dam so that you have a salty water dam, you can do that. We have a lot of water here in the Indian Ocean. So bring your water tankers. We shall not charge you anything. Take as much water as you want from the Indian Ocean, take it to Uganda. Thank you, Bwana Speaker.
Nani Museveni ni useless bwana.
Hata chote maji.
And we are not going to talk about Museveni. Museveni nikikupata Kenya, utajua nini umekanyaga inji kafu.